Tuendelee na taarifa zetu za NTV Mashinani. Tuelekee kule Nyamira ambako zaidi ya mahafali 700 kutoka vyuo anuwai 26 katika kaunti hiyo wamefuzu kozi mbalimbali katika hafla iliyoandaliwa eneo la Sironga, kaunti ya Nyamira. Wanafunzi hao wanaelezea changamoto ambazo wamekuwa wakipitia kabla ya kufuzu kwao, ikikumbukwa kuwa wengi wao ni wazazi. Wanataka serikali kuzingatia maslahi yao wanapokuwa wakisoma.
Is the conferment.
Huku serikali ya kitaifa pamoja na zile za kaunti zikiendelea kuhimiza vijana kujiunga na shule anuwai, vijana katika kaunti ya Nyamira wameelezea changamoto zao wanapoendelea kukumbatia masomo ya shule anuwai.
Niliachia shule njiani, so ikawa vigumu kulea watoto. Sasa nikaona wacha niende VTC ni train angalau nipate job opportunity yangu ama nipate pesa ya kuelimisha hawa watoto.
Nafundisha na ninasoma. Nimefanya hii mtihani juu sikuwa na certificate, lakini nimekuja kufundisha nikapata sina certificate, lakini sasa nimefanya mtihani.
Changamoto ni kwa kuingia kwa makundi mabaya kama kutumia madawa za kulevya. Hiyo pia itakuwa changamoto nyingine inaumiza vijana huku nje. So ukiingia kwa shule kama hizo inafaa ujimudu na tabia njema, pia heshima pia idumu.
Venye hii scholarship iliingia, nisikia wakiitangaza kwa radio, so nika apply na mwishowe nika qualify. So najivunia kuwa na skill, kwa maana huku nje hakuna job, so naweza jifungulia kazi yangu mi mwenyewe nijiajiri.
Ili kutatua baadhi ya changamoto ambazo vijana wamekuwa wakipitia wanapokumbatia masomo ya vyuo anuwai, wametaka serikali kujenga mabweni.
Ninapatikana nyumbani kuosha watoto vyombo, ni wa prepare waende shule na mimi natakikana niende shule.
Ombi letu ni mtusaidie at least hizi shule zetu zikae boarding schools, ili ndo tunaweza kupata masomo vizuri, kwa sababu tunachelewa sana humu shuleni kufika huko.
We want them to be facilitated, and I want us to even increase resources to the department so that we can buy tools for them.
Ruth Mbula, NTV Mashinani, Sironga, kaunti ya Nyamira.
Wakulima.